Ni aje we mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo na niko ofisi za SHAM MOTORS Mwanza. Hawa ndo wale jamaa ambao wamekuwa noma sana kwenye kuuza magari, na mimi nikipata wasaa kuja Mwanza anafikaga hapa kwa sifa ambazo nazipata huko mtaani. Hapa niko na tajiri yangu. Mambo vipi boss?
Yes, poa, mambo vipi bwana?
Mzima lakini.
Bina bana, umekuwa ukija unatuletea matatizo sana bwana.
Matatizo yapi wakati pia unajua ngoja nikwambie ukweli. Ni kwamba sio matatizo, lakini kiuhalisia ni kitu kizuri kwa sababu entertainment inahitaji hivyo.
Mm. Ndio. Of course, yeah, of course, yeah.
Hata Issa alizungumza.
Ni kweli kabisa.
Hivi hili ilikuwaje kwanza?
Ah,
Baada ya kuona tumefanya interview na Issa amecomment yeye.
yes. Ah, ilikuwa nzuri sana, ilikuwa nzuri. Unajua Issa ni kaka yetu, tunajifunza mengi kutoka kwake. Sisi ni wadogo, kwa hiyo kuna muda lazima tumpigie simu kaka, hapa tunafanyaje, tunapita wapi? Unaona siku zile ametuambia bana, sitauza magari ya bei ndogo ndogo. So umeona ma V8, ma Lexus, yes.
Sasa hivi nayaona Kwa mnajifunza kweli kwake.
Of course tunajifunza, ni kweli tunajifunza. Kuna vitu vingi sana tunajifunza kutoka kwake, kwa sababu unajua ile ni muuza magari, tufanya biashara na moja.
Kwa sababu
Kwa hiyo muda mwingine na yeye ametangulia, kwa hiyo lazima tujifunze.
Kabisa. Na anafanya vizuri kwenye industry yenu ya uza magari.
Yes, huo ndio ukweli. Kabisa kabisa kabisa.
Na appreciate hiyo.
Issa ni mkubwa. Tunakubali kwa hilo, tunakubali kabisa.
Na alisema bana wananiiga au wote wauza magari sasa hivi uliona hiyo?
Ni kweli, ni kweli. Sisi tunajifunza vitu vingi kutoka kwa Issa, tunajifunza vitu vingi kutoka kwa Dotto, kwa sababu na sisi tunatamani kuwa wakubwa. Sisi tuko mbali, lakini bandari tutatumia hiyo hiyo, magari tutauza hayo. Mimi leo sina gari fulani, nitamwambia Issa una gari hii, tutauza. Si ndio hivyo bwana, tunapeana wateja.
Kabisa.
Kuna vitu vingi tunajifunza, ingawa vingine hatujifunzi.
Hivi kitu gani ambacho kabisa hujifunzi kutoka kwa Issa Tambuu? Yeah. Kwanza tuambie vitu gani umesema vitu ambavyo unajifunza. Actually ni namna ambavyo anauza magari labda ya kifahari makubwa na nini. Na wewe umeanza kuyaleta na yanaonekana sasa hivi. Kitu gani kabisa ambacho huwezi kujifunza kwa Issa Tambuu?
Kwanza kabisa sisi tunajifunza vitu huu uuzaji wa magari. Of course sisi ni wa siku nyingi, tuna miaka mingi, karibia miaka 10. Tunajifunza vitu vingi pia vya kuendelea zaidi. Tunaleta magari makubwa na vitu kama hivyo, na soko letu ndo hilo hilo. Lakini vitu ambavyo hatujifunzi ni vichache, kwa sababu Issa anajenga manyumba, tunajifunza pia kujenga manyumba, kuleta magari mazuri, labda kidogo uvaaji. Kwanza mimi nina vita, mimi natamani muulize Dotto.
Alihusu vipi?
Jana wameenda wote kwenye jambo la Mondi, kwa jambo la Simba. Dotto kavaa vizuri bana.
Kaweka mkote juu.
Umeona KFK alikuwa amependeza kabisa, eh?
Unataka kumaanisha nini? Ina maana Issa alikuwa hajapendeza. Tajiri unalikorofisha na
Ila Issa abadilishe mganga. Huyo mganga ampa masharti magumu sana.
Issa Tambuu sio mimi niliyezungumza. Baadaye utaanza kusema Bina, afanyeje?
Abadilishe. Kwa kweli mfumo aliokuwa ameingia nao, sisi tulikuwa tunaona aibu. Kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu, tumempeleka mbele atuwakilishe uza magari.
Mnaiga
Mpaka Dotto aliona aibu, ibidi sijui uliona? Ushaona suruali ya kitambaa na ndara ndugu yangu.
Unataka nini? Wewe.
Lakini alituwakilisha vizuri sana.
Kwa hiyo,
Kiukweli alituwakilisha vizuri sana.
Naona alichangia pia milioni 5 pale.
Yeah, achangia milioni 5 na tumefarijika. Yaani tumeona sisi kwamba hata sisi sekta yetu inaweza kufanya jambo.
Ina mchango kwenye jamii.
Ina mchango kwenye jamii. Ili lingine basi atalifanyia kazi. Unajua Issa ni mtu wa kubadilika, unajua, lakini kwa hili Dotto tunamlaumu sana.
Kwa nini aruhusu?
Kwa nini aruhusu? Kwa nini aruhusu mpaka wanaingia wote au alienda kummaliza mwenzake?
Ni kwamba alienda kwamba naenda kumfunika Issa.
Yes, piga mkoti wake safi Dotto. Yaani Dotto utafikiri ndio Issa alikuwa. Umeona bwana?
Kwa kwenye uvaaji ujifunze kabisa kwa Issa.
Hapana, kwenye hilo hapana. Kwenye hilo hapana.
Kwa Mungu akusamehe.
Kwenye hilo Mungu atusamehe.
Unasikia ya SHAM MOTORS anasema vitu vingi anajifunza kwa Issa Tambuu, lakini kwenye swala la mavazi, kwenye kuvaa kwa kweli hajifunzi.
Atusamehe kwenye hilo. Tunajifunza kwa Kasimu, KFK, tunajifunza kwa Dotto, lakini kwa Issa, baki na style yako.
Kwamba kilichokushangaza ameingia na nini? Ila kuvaa mdara Issa.
Kaka, tulikuwa tunaona aibu. Tunaambizana jamani, hakuna mazingira tuweze kumzuia kidogo. Bwana.
Bana, nashukuru sana bwana.
I say umenifurahisha. Kati ya vitu pia ambavyo vilikuwa vinazungumza hapa karibuni, nilisema nikija Mwanza lazima nikuulize ni kuhusiana na issue ya kadi. Issa pia amekuwa na hiyo mtindo kwamba bana mtu akinunua gari anahitaji ushahidi. Kwa maana tuonyeshe kadi, vitu kwa ushahidi.
Yes. Yes.
Hiyo uliiona nadhani.
Nimeiona sana.
Yes. Ile inazungumza nini kwa
Na tumefurahi pia Issa alivyoisemea. Kwa sababu hata sisi tunapata changamoto hizi nyingi sana. Wanakuja watu nakwambia mimi na 200,000, nilete mpambaji, tupambe gari, twende mjini, tuonekane.
Kama nimenunua gari.
Mwisho wa siku inaleta taharuki kidogo. Na hili Issa ameshaliona sana, ndio maana akalisemea kwamba bana, hii imekuwa too much. Nunueni magari mvimbe. Sasa gari tunaonekana tunakupa gari leo. Kesho gari iko ofisini inauzwa.
Hiyo
Sasa inakuwaje mzee?
kweli.
Watu onyeshe tu kadi upande wa majina bana ni fulani, sisi tunakubali. Hamna.
Bwana wewe ni mtu ambaye unaungana na Issa kwenye swala la kutaka ushahidi, kwenye ushahidi.
Kwenye hili tuko pamoja kabisa. Tena tunashukuru kwa sababu usumbufu umekuwa ni mwingi sana. Lakini kwenye ile lingine Mungu atusamehe.
I say mimi nafurahi sana nikipiga story na SHAM MOTORS. Sham, kwenye hapo, lakini ilikuwa ni sahihi kumwambia Gigi ambaye watu wanaamini kwamba amepambana mpaka kulipata hilo gari na nini. Watu wakasema kwa nini unabishana na mtoto wa kike? Ile kwako uliichukuliaje?
Issa alikuwa bishani. Alikuwa anaomba. Kwa sababu Issa kwanza hilo ni kwa sababu tayari ana ushahidi, anajua ukweli.
Kuna uwezekano Issa alikuwa anajua ile gari sio la nani.
Na si ndio maana kadi haijaja mpaka leo. Mbona Masha alionyesha?
Masha alionyesha.
Au sio bwana?
Ni kweli.
Watuonyeshe tu na sisi tuwe na amani.
Kumbe kwa hiyo wewe umeungana na Issa kwamba wawili mnalitaka Gigi waonyeshe kadi.
Swala la kadi lazima watuonyeshe. Tumechoka usumbufu, yani kila siku mimi nikionyesha message hapa za siku fulani, naomba ni birthday yangu, nije nipambiwe gari, nilipe 200,000 3.
Kumbe mara nyingi mastaa wana request siku za kuzaliwa kwao.
Yes, yes. Nitoe 200,000 3 mpaka 5, nipambiwe, nizawadiwe gari, niondoke kidogo, mita 100 narudi, narudisha gari.
Niondoke ndarudi.
Sasa tumechoka.
Kumbe ndo sanaa iliyopo hiyo tu nilikuwa sijaijua.
Ni kweli. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo Issa amechoka na hayo mambo.
Amechoka. Na yule ni kiongozi wetu, lazima tusemee. Lazima kwenye hili tunampa big up sana.
Na uliwakilisha jana vizuri.
Kabisa kabisa.
SHAM MOTORS, mimi nafurahi sana kaka.
Yes.
Tuambie kuhusu SHAM MOTORS sasa hivi, huduma zikoje na mtu akitaka kupata gari hapa anafanyaje?
Sisi bana tunaagiza, tunauza used zenye namba na used Japan. Yes, wateja wetu wote wa kanda ziwa wanatufahamu. Yes, kanda ziwa wanatufahamu vizuri kabisa.
Kabisa. Na location inajulikana.
Na location inajulikana vizuri, ukija Mwanza Nyamanoro njia ya airport tunatuona.
Yes.
Bango ni kubwa kabisa.
Kabisa panaonekana.
Wewe fika mjini Mwanza uliza sehemu yoyote SHAM MOTORS watakuleta.
Kabisa kabisa.
Yes.
Hivi tofauti ya SHAM MOTORS na nini nyingine ni
Sisi bana tunaangalia kesho. Yaani ukija mteja tunataka kukupa gari nzuri ambayo kesho utarudi. Tunaamini Bina una watu wengi sana nyuma yako. Kwa hiyo lazima tukupe kitu kizuri.
Kabisa. Ili uwe balozi huko unakoenda.
Hicho tu. Kabisa kabisa. Ndio maana tunafanya mambo yamenyoka hivi.
Kabisa. Lakini kwenye kuvaa,
Kwenye kuvaa Mungu atusamehe.
kwa mfano wewe ndio ungekuwa umeinvitiwa kwenye ile event ya jana, kitu gani ungevaa hiyo?
Yeah. Unajua Issa ni mkurugenzi. Hata akipiga kasuti fulani hivi kametulia fresh. Au akipiga kama Mwijaku pale, si unajua? Safi kabisa.
Kashati kake kakuchomekea.
Safi kabisa. Hata vile alivyokuwa amevaa, angevaa hata kakiatu fulani hivi kakaendana. Sasa kitambaa na ndala na kobazi.
Yaingi kabisa.
Hapana, hili bwana Issa umetuaibisha mno. Kwa hiyo bwana iko hivyo.
Hebu mwambie kitu Issa. Tajiri yako hataki ugomvi jamani. Issa sio mimi. Mimi kwa kweli sijaona hata hiyo video, sina ushahidi. Ila SHAM MOTORS zikasema jana kiuhalisia
Ametutia aibu. Ametutia aibu sana.
we.
Kabisa. Kwenye hili tutaongea na watu wa mashowroom wote, tujaribu kuona tunafanyaje.
Mnamsaidiaje kwenye kuvaa?
Kwenye kuvaa tuone tunafanyaje.
Kwa hiyo itabidi Issa atafutiwe wale wanaitwaje ma design na nini wale.
Ma designer kidogo. Lakini Doto anajua jinsi, unaona Doto alikuwa amepiga vitu fulani hivi, kapitia na mkoti hivi kama mkurugenzi, si unajua?
Kapitia na mkoti juu.
Alikuwa ameenda vizuri kabisa.
Doto alikufurahisha jana.
Kama ulimuona Doto alimuwahi sana kumzuia asiende. Umeona? Bwana, umeshaelewa. Ikafika dakika za mwisho ikabidi wameshafika juu sasa.
Wewe sikuwezi, usichonganishe na Issa, asije akaninyima kazi. Issa mimi interview naachana naye. Hebu kata tuondoke kaka.